Kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Pengine ungejitambulisha kwenye TV yetu ya Didas.
Mimi kwa majina naitwa Deo Saidi Omari Chano, chef du village de Kimino.
Okay. Leo tumekuja kukutembelea we kama shefu wa village wa Kimino mzima. Unaweza katoa historia ya hali halisi jinsi ilivyokuwa mpaka jinsi hali ya maafa ya vifo ya watu ilikuwa namna gani? Hebu tuhadisie mwanzo mwisho.
Sawa. Nafikiri matukio yalianza kama ifuatavyo. Ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa tatu, kulitokea kwanza mafuriko, mtoni ulijaa sana, mvua zilinyesha bila kukatika na mvua zilikuwa ni nzito sana. Kwa hiyo zilipelekea mtoni ukajaa sana. Ule mto ulivyojaa ulisambaza maji na kusababisha mafuriko ambayo yalivunja nyumba nyingi sana.
Okay.
Lakini mafuriko hayo ya mwanzoni hatukuweza kupata maafa. Hatukuweza kupata maafa. Ikafika sasa tarehe 27 ya mwezi huu wa nne na saa 3 ya usiku ndipo kuna sehemu ya ardhi iliyomomonyoka ambayo sio mto rasmi, ni kati ya kilima ambacho kiliweza kukatika ikateremsha maji mengi sana na matope ambayo imeweza kuvunja majumba mengi sana. Ilikuwa saa 3 ya usiku ndipo ilipotokea hayo mafuriko, yalipitia nyumba za kutosha na hatimaye ikapitia kwenye nyumba za wahanga wetu hao ambao ndani ya nyumba hizo kulikuwa watu 19 waliweza kuteketea. Na wa 10 ambaye alikuwa ni mama wa familia aliweza kusukumwa na matope kiasi cha kama mita 200, na huko Mungu alimsaidia, aliokolewa kutoka ndani ya matope. Na sasa hivi mama huyo yuko hospitalini kwa kuendelea na matibabu. Hali yake afadhali kidogo, lakini hali yake bado ni tete, hajawa sawa zaidi.
Da, pole sana kwa tukio hilo ambalo limewakumba, na imani Mungu atabaki kuwa mfariji wenu, kwa sababu wakati tumepata hizo taarifa zimetupa simanzi sana na tukajisikia kuja kuwaona. Labda ilikuwa namna gani hiyo tukio pindi hiyo tukio limefikia? Je, nyumba imeangukia tu watoto au imewafunika wote?
Kwa kweli tukio ni la kushangaza sana. Ukweli hata kwenye kuihadisia inaleta majonzi sana, maana watoto walivyolala na hawakuweza kuamka. Yaani tukio lilikuja, yale matope yalikuja na nguvu sana. Na alivyopitia zile nyumba, nyumba zikapitiana, zikapitiana, watoto walikuwa wamelala, walivyolala na ndivyo walivyofunikwa hivyo hivyo.
Sasa harakati zikawa namna gani kuwafukua mle ndani mradi muwatoe?
Okay. Baada ya kuona nyumba zimefunikwa na wakati mvua ilikuwa inaendelea, wananchi tulishirikiana na wananchi kujitolea angalau kuangalia, kwa sababu nyumba zimeanguka na tayari ndani kulikuwa watu. Tukaanza kuzitafuta familia zote ambazo zilikuwa kwenye nyumba ambazo ziliweza kukumbwa na mafuriko hayo, na ndipo tulipogundua kwamba ndani ya nyumba ile hakukutoka mtoto hata mmoja. Baada ya kuwa tunatafuta, tukampata mama yake kutoka kwenye matope huko ambapo tulimpata.
Je, hao watoto wote hamkunusurika hata kutoa hata mmoja ambaye anayetoa pumzi kweli?
Kwa kweli hakukuwa hata mmoja, maana nyumba iliwafunika wakati nyumba inapata msukumo wa matope na nyumba zingine ambazo zilikuja zikiletwa na matope hayo. Hatukuweza kufanikiwa kumuokoa hata mmoja.
Na kipindi mlikuja kugundua kwamba yale matope yamewafunika, mlijuaje kama hapa kuna mtu, hapa kuna mtu, hapa kuna mtu?
Wakati wale watu wanalala, kwa sababu ni watu wa familia, kwa hiyo tulijua hawa watoto walikuwepo kwenye nyumba hii. Wananchi walijitolea kwa hali na mali baada ya kugundua kwamba hakuna mtoto aliyotoka. Tukahakikisha kwamba tutafukua mahala pote hapa ili mradi tuione miili, na hicho ndio kilichofanyika. Na tulipoanza tukaupata mwili wa kwanza, tukajua tayari ina maana miili iko kwenye laini hizi, na ndio tulivyofanikiwa kuweza kuipata.
Je, upande wa kiserikali, namaanisha upande wa kiserikali, upande wa maaskari jeshi, wamechukuliaje hilo swala?
Na kwa kweli walichukulia kwa huzuni, walichukulia kwa huzuni sana, na wameweza kutuasisti, wameweza kutushiriki hapa kwenye misiba. Nafikiri kifupi hivi na kwamba na wenyewe wako na sisi kwenye majonzi haya pamoja.
Ya, na watazamaji wangejua huo msiba wa wao watoto 9 ambao wamefariki, je, tayari wameshastiriwa kweli?
Ni kweli tuliweza kuwasili kwenye Kwa sababu ni kama janga la kitaifa, ni janga la mshtukizo, ni janga ambalo hatujawahi kuliona. Hivyo wote walizikwa kwenye kaburi moja kuwa kama kumbukumbu ya milele.
Okay. Labda wewe kama kiongozi na kapita wa kijiji chako, nini ambacho unaweza kaomba kwa TV yetu ambayo ipo mbele yako sasa hivi na kwa watu ambao wako nje ya nchi?
Kwa kweli, kwanza ndipo nilivyotanguliza shukrani zangu, maana media hizi zinaweza kusambaza taarifa, zinakwenda mahala popote pale duniani. Hivyo tunaomba mashirika, tunaomba watu wenye kuwa nje waguswe, waangalie tukio lilivyo na waguswe kwa sababu ya kuzisaidia hizi jamaa. Jamaa zimebe affected, zimeathirika sana kisaikolojia. We mwenyewe unavyoweza kuona kiubinadamu mtu kupotelewa na watoto kenda kwa pamoja ni tukio la hatari sana. Ina maana kwa vyovyote kichwa hakiwezi kuwa sahihi. Mtu amepoteza kila kitu, ameambulia tu mtu mmoja. Hata msaada ambao umeweza kufika ni kwamba sabuni tutazitumia kunao, kwa sababu hata nguo za kufua hazipo. Kila kitu kimeteketea. Ina maana nguo hakuna, vyombo hakuna, kila kitu ambacho kinaonekana kwamba hichi ni cha binadamu kuishi nacho hakuna hata kitu kimoja. Kwa hiyo ni msaada unahitajika tena ya haraka sana kwa ajili ya wahanga wafiwa, na vile vile kuna watu mbalimbali ambao ndani ya mji majumba yameteketea, watu hawana pa kulala, watu wanalala kwenye makanisa, watu wengine kwenye masomo. Kwa hiyo ndani ya Kimino watu wanahangaika sana. Nyumba ambazo zimeweza kuteketea ni zaidi hata ya 200. Kwa hiyo utajua ni jinsi gani watu wanavyohangaika katika kuishi ndani ya kijiji hichi.
Kiongozi, wacha mimi nikushukuru kwa muda wako na pole tena kwa msiba ambao umekukuta.
Asante sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Pengine tena ungejitambulisha kwenye TV yetu ili watu wajue tena kama wewe ni nani kwenye kijiji chako cha Kimino.
Asante. Nafikiri kama nilivyoongea mwanzo, kwa majina naitwa Deo Saidi Omari Chano na mimi ndiye chef de village wa Kimino.
Naam, karibu sana mzee.
Asante.
Na pole tena kwa msiba ambao umekukumba, na imani Mungu atakufariji ili mradi upate tena nguvu kama kawaida yako. Pengine ungejitambulisha kwenye TV yetu.
Mimi kwa jina naitwa Chano Afisa na mimi ndio mkuu wa familia.
Okay. Na pengine ungetuzungumzia kwanza kiurefu na kiundani jinsi hali ilivyokuwa halisi ilikuwa namna gani?
Ndiyo, kwanza mimi nitashukuru sana kwa ujumbe wa watangazaji kutufikia pamoja na mjumbe wa sekta. Tunashukuru sana kuja kutembelea na tunashukuru sana kwa ule msaada kidogo waliotuletea. Tunashukuru sana. Na nikienda hasa kihistoria sana, historia ya matukio, mimi naye ni kama nilihadisiwa kwa sababu nilikuwa Baraka. Ilikuwa siku ya posho kuamkia siku ya Mungu usiku, ndio napata telefoni tu kwamba watoto wote wamekufa. Kwa hiyo ilifika asubuhi nichukua tu injini, mashine na kuwahi kupanda huku Ubwari. Baada ya kufika hapa kweli nilikuta janga limeshatokea na nilikuta maiti zote za watoto 8 zimeshakuwa ndani. Na katika wale watoto mimi binafsi watoto 4 ni wangu, mtoto mmoja ni mjukuu wangu, na watoto watatu ni watoto wa mdogo wangu mimi, ambao wote watoto wote walikuwa wanaishi pale kwangu. Kwa hiyo nikakuta wote wameisha kuwa marehemu. Na tulichokifanya tuliona Mungu ameisha, ni mipango ya Mungu ameipanga. Kwa hiyo tuliona hakuna lingine cha kufanya ni kustiri kwanza miili ya wale watoto. Na ilifika siku ya kwanza ambayo ni Jumatatu, tukastiri miili ya wale watoto tukishirikiana na watu wa serikali na kanisa. Naona na shefu administrateur alikuwa hapa kuja kutuona, na shefu groupement ambaye ni Katame na alikuwa hapa kuja kutuani hapo kwenye msiba, na shefu localité alikuwa hapa, wote wale tuani pamoja na kanali wa jeshi wa sekteri wa Fizi alikuwa hapa. Kwa hiyo tulishukuru sana ujio wao hapa na wenyewe kuja kutufariji. Na nilitaka niendelee kuongea kidogo, lakini nashindwa, sijui niseme nini kutokana na majonzi nilionayo mengi sana, kwa sababu alikuwa kwenye tukio. Alikuwa kwenye tukio ni mdogo wangu, Yule kwenye tukio ataongea mengi zaidi.
Ndio, ndio.
Ila kifupi nitaka niongee kwamba programu ziliopo kesho siku ya Jumamosi tutanawa maji.
Mm. Mhm.
Na tumaliza kunawa maji kulingana na hali ya mgonjwa aliyoko hospitalini Mwaenga, tuliona msiba tutauhamishia Baraka.
Mm. Mhm.
Itakuwa Baraka siku ya Mungu pale, na huko tukiangalilia mgonjwa kwa hospitali hali kama itaendeleaje. Kwa hiyo tukiwa pale tutaomba ndugu, marafiki pale Baraka wanaweza kuja kutuona na kujaribu kuangalia chochote kama msaada kwa kutusaidia kulingana na mahanga ambayo tuliyoyapata. Nafikiri nitashukuru sana kwa hilo ndugu watangazaji.
Na pole tena, pole kabisa, ni kitu ambacho kinaleta majonzi sana. Japokuwa huko mwanaume unajikaza kwa kuzungumza, lakini laiti kama ungekuwa mwanamke hapo ingekuwa tena ni vilio. Na katika hao watoto nne ambao umewataja kama wakwako, walikuwa wanajipangaje? Je, ndo wako ambao umebahatika kuzaa au namna gani? Hebu waambie kwanza, wahadisie tena watu waelewe kama hao watoto ndo wako ambao ulikuwa unawategemea au tayari ulikuwa umeshakuwa na wengine.
Mimi watoto nao watoto 10 na kidogo. Huyo hao ndio watoto wa mke wangu mkubwa.
Mm.
Nafikiria hao watoto wanne ndio wamefariki. Waliobaki ni watoto watatu ndio wako hai, watoto watatu ndio waliobaki, na wawili wako, watatu wako Tanzania, wabaki wanne, watatu wako Tanzania. Mmoja alikuwa hapa lakini alishuka Baraka kwenda kuniangalia, na ili tukio lilitokea nyuma yake.
Mm.
Kwa hiyo watoto waliofariki ni wanne na wanne hawakuwepo hapa. Watatu wako Tanzania, mmoja tulikuwa naye Baraka.
Mm. Na kwa hao wanne ambao wamefariki, wote ni wa kike au wa kiume?
Wa kike ni wawili na wa kiume ni wawili.
Mm. Pole sana, yaani umepoteza vidume viwili na vidike viwili kabisa ambavyo kesho kesho yake vingekuletea pesa na ungekula kabisa. Da. Kwa hiyo neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama muda kama na huu, unaweza kusema neno gani ili mradi upate faraja na wewe pia ujisikie kwamba watu wamenisaidia, wamenifariji.
Okay, nitakalo liomba naona nimeshatangulia kulisema ni unajua faraja ya mtu, mtu unapomfikia mtu na kumuona ni faraja moja kubwa sana. Kwa hiyo nitaomba tu ndugu, marafiki wanayenijua na wasionijua wanaweza kunifikia pale nitakapokuwa, kunipa pole ili tazidi kunifariji zaidi.
Na pengine itakuwa ni sehemu gani? Pengine wanaweza kujiuliza itakuwa ni wapi? Maana Baraka ni kubwa sana. Kwa hiyo ukisema Baraka ina maana watashindwa kujua mahali ambako patakuwa huo msiba.
Okay, mimi niko Baraka Mwemezi, avenue ya kushuka na sokoni tu Mwemezi, ile ile ya kushuka na soko Mwemezi. Naona ukifika pale kwa alimentation ya Francois, ukifika ukiuliza tu kuna kipompa hivi, unauliza tu kwa president wa squat ni wapi kwa Chano, utakuonyesha ni pale.
Mzee, acha mimi nikushukuru kwa muda wako na pole tena, pole sana, pole tena zaidi.
Asante sana, nashukuru na mimi nawashukuru sana kwa ujio wenu kuja kutembelea.
Asante sana. Jambo mzee.
Asante, asante sana jambo.
Na pole tena kwa msiba ambao umekupata.
Asante, nashukuru Mungu.
Ndio, pengine ungejitambulisha kwenye TV yetu.
Okay, mimi kwa jina naitwa Imani Ulimwengu, ndio jina langu, mdogo wake na Chano huyo ambaye anaweza kutambulisha hapo mbele afisa, mimi ndio mdogo wake rasmi.
Ndio, ndio. Na pengine unaweza ukatuambia mkasa halisi ulikuwa namna gani? Maana huo ndo ulikuwa sehemu ya tukio. Yaani hukuambiwa kama wengine wameambiwa huko ambako tulikuwa kwamba kule, yani kule kumepitika hivi na hivi na hivi. Wewe, yani ulikuwa direct kwenye lile tukio. Labda ungekuwa kwanza utuambie nini kilitokea na nini kilipitika pale.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla sijatoa historia au maelezo sahihi katika msanga huu, nitatoa shukrani zangu za dhati katika msaada ambao mmeweza kuja kupiga hatua, kuja kutuangalia na kutoa kidogo ambacho mmeweza kutuletea katika hali kutufariji. Nasema asante sana.
Mm.
Na baada ya kutoa shukrani zangu za dhati hizo kwenu, naweza kusema kweli huu msiba ni msiba ambao umenipa majonzi makubwa sana sana.
Ndio.
Na maana kama najikaza kuongea ni ile nimesema kwamba ni mwanaume tu, lakini ningeshindwa kuongea kwa sababu tukio limetokea live kwenye macho yangu kabisa.
Mm. Mm.
Na kwenda katika maelezo sahihi ni kwamba watoto wameniacha ni watoto wa familia moja kama jinsi alivyoongea bwana mkubwa hapo. Watoto walikuwa 8, ambaye mmoja alikuwa ni mjukuu, wanne wa kwake, watoto wa kwangu.
Mm.
Ndani ya watatu wao walikuwepo wawili wa kiume na mmoja wa kike.
Mm.
Nafikiria Watoto kuishi pale pamoja kwa kaka yangu, na maana mama yao alikuwa ameondoka, alienda kambini, anaishi kambi Tanzania huko. Basi nikaona vema wale watoto wangu wakae pamoja na mama yao mkubwa.
Mm.
Basi na maana nilikuwa naishi kwa bao mkubwa. Basi mimi ndio nilikuwa nawajerea hapa Kimino, nilikuwa nawaangalia kama kuna huduma nawaangalia, ila kuna eneo lingine ambalo nilikuwa nikiishi kwa mke wangu mwingine ambaye ananisaidia maisha kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sikai nao pamoja kwa muda wa usiku. Kwa hiyo nafikiria tukio lilitokea hivyo, ilikuwa Jumamosi hiyo, mvua zilinyesha, zikanyesha, basi kwa mama yao mkubwa huku chini, mimi nikiwa huko kule juu. Basi mpaka ilipofika muda nikaona kama vile mvua zimezidi na hali imekuwa tofauti tofauti, kama kubadilika badilika, hali ya matope na nini bana, mto ulitiririka sana, nikawa nipata na mshtuko kule ambako nilikuwa nalala.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi niteremke, nilifanya juhudi kama mwanaume nije niangalie situation ikoje huku chini.
Mm. Na hiyo mvua yote.
Na mvua yote usiku wote ule mvua ilikuwa kali, ilibidi niteremke.
Mm.
Basi katika kupiga hatua moja mbili tatu kuja kuangalia mazingira, mimi kufika nilikuta nyumba ishateketea yote, ishaanguka.
Mm. Mhm.
Basi nilijihisi kwamba wale watoto hawakupona kabisa.
Mhm.
Nilijihisi, lakini nicho nilifanya hatua kata kuingia kwenye yale matope, nikawa nakwama, nikasema nikipiga hatua kwenda mbele sitotoka, nitakwama zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi nianze kupiga kelele kutafuta mke wangu ambaye ndio mke wa mkubwa wangu.
Mm.
Sikubahatika kumpata kwa muda huo. Nikasema basi ina maana watoto wote watakuwa wameteketea na mama yao atakuwa ameteketea. Lakini katika juhudi kuwatafuta, ndio baadaye kulikuja ndugu marafiki wakaniambia hapana, shemeji yako yuko sehemu fulani yupo. Nikajipa matumaini kidogo, labda amekimbia na wale watoto.
Mm.
Kumbe katika kusema yupo, alikuwa anashapata majeraha makubwa. Basi nilifika pale kumwangalia, nikakuta hata kumwangalia nilishindwa kumfunua hata ile shuka ambayo alikuwa amemfunika. Basi nikasema tayari, kwa kuwa huyu tayari amepata majeraha kama haya, ina maana watoto hawakuweza kunusurika. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuanza kulia tu, majonzi yalinitoka mengi tu.
Mm.
Kapigia ndugu jamaa, akasema watoto wangu wamepotea. Basi hatua iliyotokea ni hiyo, kuanza kulia tu, sivyo?
Na pole tena, pole kabisa.
Ndio hivyo. Asante, asante, asante.
Na wakati uliona hiyo tukio imejitokeza hivyo, mkafanya mbinu gani ni mradi kuwatoa wale watoto ambao walikuwa wameshafunikwa na kile kifusi cha udongo?
Mimi nafikiria mimi kama mimi nilikuwa nimeshachanganyikiwa muda huo, sikuweza kufanya chochote kile.
Mm.
Lakini nilishukuru sana kwa sababu wananchi pamoja na uongozi wa kijiji walijitahidi sana kufanya kazi hiyo kama jinsi alivyoeleza mheshimiwa Kapita.
Mm.
Lakini kama mimi nilikuwa niko mautiuti, maana yake nilikuwa sijitambui tena kutokana na janga ambalo limeweza kunikuta.
Mm.
Asante.
Na pengine unaweza ukasema nini kama ombi, na unatoa ombi kwa watu ambao wanakutazama kwenye TV yetu, nini kama neno lako ambalo unaweza ukasema kuhusiana na hiyo?
Asante sana. Ninaweza kusema kwamba hakuna kitu kikubwa kama kumfariji mtu aliyepata tukio kama hili, na kumfariji mtu ni kama hatua ambayo mmefanya ninyi kuja kutuona live na kutupa pongezi na kutupa pole kwa hatua mlioifanya. Hiyo inamfariji sana mtu aliyepata msiba. Hata walioko mbali, kuna hatua mbalimbali za kumfariji mtu katika kumpatia misaada ile wanamfariji mtu, kwa sababu vilio kama hivi vinaendeshwa na misaada zaidi.
Mm.
Kwa hiyo inaweza kutufariji sisi ambao tumepata misiba kama hii ambao tumefiwa.
Mm.
Naweza tu kuomba shukurani na maombi ya dhati kwa watu, ndugu jamaa ambao wako mbali na sisi, kuweza kutupatia misaada zaidi na kutupa pole katika namna nyingine au katika namna nyingine, katika njia za alama za masimu na nini, kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata nafasi ya kupiga hatua haja kuone macho kwa macho. Hiyo inaweza kuwa ni hatua njema sana kwa sisi ambao tumepata msiba huu. Asante sana.
Na katika watoto ambao umewapoteza wewe, umesema kwamba watatu ndo wa kwako na mjukuu mmoja. Katika wale watatu wako, wangapi wa kike na wangapi wa kiume?
Ndio ndugu mtangazaji, nafikiria kama nilivyoongea, wa kiume ni wawili na mmoja wa kike.
Na yule mjukuu alikuwa?
Yule mjukuu ni yule yule mmoja ambaye bwana mkubwa aliongea.
Mm.
Yaani mjukuu ni yule yule mmoja.
Alikuwa wa kiume au wa kike?
Alikuwa ni wa kiume.
Okay. Da, pole sana.
Asante.
Na mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Japokuwa umejikaza kuzungumza, lakini nakushukuru sana.
Ndio, ndio. Asante sana.
Na pole zaidi tena.
Asante sana, asante sana.